Ni kukaribishe Love Life Academy, rafiki yangu, unapoendelea kufuatilia darasa hili. Leo tuna njia feki 8 ambazo wengi hutumia ili kuponya maumivu ya mapenzi, kumbe wanaongezea au wanajiongezea maumivu, lakini pia wanajifunga. Kuna watu wengi kwenye ulimwengu wa sasa, badala ya kuzidi kupona katika mfumo wao wa maumivu wanapoumizwa, labda ni kwenye ndoa, labda ni kwenye uchumba, labda ni kwenye mahusiano ya kawaida, au ni kwenye urafiki, au ni kwenye biashara. Sasa badala ya kupona maumivu, wanazidi kuumia na kuteseka zaidi, hususan tunazungumzia mapenzi. Kitu cha kwanza ni kuzidi kubembeleza aliyekuumiza, aliyekukataa. Ukihisi ukimbembeleza atabadilika na kukukubali na kukuthamini. Kubembeleza kunashusha thamani. Kubembeleza kunaonyesha wewe ni mhitaji. Kubembeleza ni utumwa. Kubembeleza ni kusema sasa wewe ni bora na ni wa thamani kuliko mimi, kwa hiyo ngoja nikae chini ya nyayo zako au nilambe nyayo zako. Usifanye hiyo biashara, haitokusaidia kupona maumivu kwa yule mtu ambaye amekuacha kwa dharau au amekukimbia. Cha pili, kuwapa taarifa. Kuwapa taarifa ndugu, jamaa, marafiki wakusaidie kumweka sawa au kumbembeleza. Hiyo biashara usifanye. Kama yeye hakusikilizi, kama ulimwomba msamaha ameamua kuondoka, usizidi kuhangaika naye. Amechagua njia yake, acha, kwa sababu hapa duniani kila mmoja alikuja mwenyewe, ataondoka mwenyewe. Lakini mwisho wa maisha ya mtu, kila mmoja ana safari yake. Mlikutana katikati hapa, kila mmoja alianza peke yake. Basi kama ameamua muishie katikati, basi sawa, kila mmoja aende safari yake. Cha msingi wewe uwe ni mwema, cha msingi wewe usiwe ni miongoni mwa mtu uliyemuumiza, na kama ulimuumiza umeshaomba msamaha, hiyo inatosha. Lakini cha tatu ni kuomba sana msamaha kupita kawaida. Hiyo ni laana kwako mwenyewe unayeomba msamaha kupitiliza. Kama umekosea, omba msamaha alafu acha umsikilize yeye sasa, kwa sababu huwezi ukamlazimisha mtu apokee msamaha wako. Wewe omba, nafasi yako imeisha. Sasa unamwachia nafasi yeye akae atafakari kama atakubali ule msamaha au kama atakataa, it's okay. Lakini pia kama wewe haujakosea, hautakiwi kuomba msamaha. Ukiona unaomba msamaha na haujakosea, ni kinyume na utaratibu wa kimungu, ni kinyume na utaratibu, kwa sababu huwezi ukaomba msamaha na hujakosea. Umekosea nini? Wengi leo wanapoona wenzi wao wamebadilika, hujamkosea, wewe ndo unaanza kusema basi kama nimekukosea nisamehe, nisamehe. Huko kote ni kuzidi kujishusha bure na kuzidi kujidhalilisha bure. Hiyo biashara ni biashara kama ya kumfunga panya kwenye mchele wako au kwenye karanga zako, alafu usitegemee ziliwe. Rafiki yangu, unapoteza thamani. Lakini kitu cha nne ni kujishusha na kukubali kuwa mnyonge au kuwa kanyagiro ili akukubali. Yaani hujakosea na haujamkataa, lakini uko tayari kujishusha. Basi jamani, aishe, unabembeleza we, unalia we, unahangaika we. Mtu mwenyewe amesema sikupendi, sikutaki, kuanzia leo tusijuane, kuanzia leo futa namba yangu, kuanzia, yani anatamka kwa ujasiri, lakini wewe kinyonge, kwa sababu unataka kukaa naye. Kama mtu ameamua kuondoka, unahangaika naye nini? Mtu hakupendi, si mapenzi ya Mungu, unahangaika naye nini? Rudi kwenye misingi, simama, kuwa jasiri, tengeneza thamani ya maisha yako. Hapo ndipo hautaweza kuumia. Sisemi usiwe ni mtu mwenye upendo. Kama mtu huwezi ukampenda mtu aliyekataa, huwezi ukamlazimisha upendo mtu ambaye anakuambia sikutaki. Upendo, kumbuka, ni hisia. Upendo ni lazima uongozwe na Mungu, lakini pia upendo uongozwe na urafiki. Sasa kama mtu ameamua kukataa, usilazimishe. Kuna vitu usijute mtu anapokukataa. Kuna vitu usijute mtu anapokuacha. Kuna vitu usijute mtu anapokuambia sikupendi au sikutaki, achana na mimi. Maisha ya mwanadamu duniani ni ya muda tu, tupo safarini. Cha msingi ni kuuliza, ni kusudi la Mungu, si kusudi la Mungu? Kama ni kusudi la Mungu, huenda muda mwingine shetani ameingilia kati, unaweza kutumia maombi, unaweza kumwomba Mungu akaingilia kati akasaidia. Lakini kama ni mapenzi ya kidunia na tamaa zako na mambo ya kimwili, ndugu, unahangaika bure.
Lakini kitu cha tano ni kuwa tayari kuwajibika na kubeba kosa ambalo hukulifanya ili akukubali. Hiyo biashara usikubali. Wengine kwa sababu amekosea unasema basi nihesabie kosa langu hilo, basi mimi tufanye nimekosea mimi, alafu yaishe. Usikubali hiyo biashara. Kumbuka leo amekubebesha misumari, kesho atakubebesha nondo, kesho atakubebesha changalawe, kesho kutwa atakubebesha moto, kesho kutwa yake atakubebesha kaburi lenye mauti. Kesho kutwa yake atakuzika ukiwa unaona. Wengi wamechomwa moto, wengi wamenyweshwa sumu. Huenda yule unayembembeleza na kumlazimisha arudi kwenye maisha yako, huenda anataka kuja kukuua baadaye, Mungu amemkimbiza. Huenda anataka kukununulia majambazi, huenda anataka kukuloga na kukuua. Mwingine anataka kukufanyia vitu vya ajabu. Unaweza kuwa unabembeleza mkuki utakaokuchoma mwenyewe. Amua kila ambacho Mungu amekikataa au kimeamua kuondoka, acha kiondoke kwa amani. Rudi kwenye magoti ya Mungu, mwambie Mungu asante, naomba unipe kushinda, alafu nipe mwelekeo wa maisha yangu. Mungu ni mwenye rehema. Kumbuka kusoma Yeremia 29:11 anakuambia, najua mawazo ninayowawazia mimi si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya mema, yani kuwapa tumaini nyie siku za mwisho. Lakini sita ni kupiga simu sana na kutuma SMS sana na kuhisi kwamba atakuonea huruma. Kuna watu leo kwa sababu umeachwa, umepiga simu 100, umepiga simu 20, umepiga simu hadi simu imeisha chaji, umepiga simu, umebembeleza, umetuma message hadi message 1000 zimeisha kwa siku moja, lakini hakuna majibu mazuri zaidi ya kudhalilika. Unajidhalilisha dada, kaka, unajidhalilisha mama, baba, unajidhalilisha. Hiyo biashara usifanye. Kumbuka safari ya maisha ya ndoa ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine, ni kampuni kama kampuni nyingine, ni biashara inayohitaji watu wote mwekeze. Mmoja akiwekeza mwingine asiwekeze, wewe unayewekeza utapata hasara ukigawana sawa, au biashara ikifilisika. Hiyo biashara usifanye, ni biashara haramu kwa mtu ambaye amekuacha na akakudharau. Saba ni kumpa moyo wako na kumruhusu azidi kukutesa na kukuumiza moyo, kupoteza nguvu yako, muda wako, fedha yako kwa mtu ambaye amebadilika. Inawezekana ameondoka, amekuacha, lakini bado unamhudumia fedha, unamhudumia kwa vocha, unanunua vocha, unampigia, unamtumia message, lakini pia unatumia nguvu nyingi kumwaza, kwenda kusafiri, kwenda kwao, kutumia ndugu jamaa, marafiki, wengine unawalipa gharama, wengine unanunua vitu kama kumbembeleza. Hiyo biashara acha. Kitu kinapokuwa mbali kinaongeza thamani, kinapokuwa karibu kinapoteza thamani. Bidhaa inapokuwa adimu inaongeza thamani, inapokuwa inapatikana kirahisi inashuka thamani. Mtu wa mbali anapokutembelea ana thamani, mtu wa karibu unamzoea, unamwona wa kawaida. Nenda mbali zaidi. Anapokuacha mweke mbali, ndugu aweke mbali, asipate namna ya kukufikia wala kukupata. Hapo ndipo ataanza kujuta kwa nini amekupoteza. Kumbuka, unapopenda ukajimwaga kwa mtu, yule mtu huenda ataanza kudharau upendo wako. Yesu Kristo alipotolewa, wengi walimdharau, wengi walimwona hafai, lakini alipopotea akaondoka, leo watu wanamtafuta kama wana akili nzuri. Ndivyo hivyo, kitu kinapopotea kinaongezeka thamani, na wewe ulipoona kimebadilika kinakukimbia, unaanza kuhahaha kwa sababu unaona kimeongezeka thamani. Lakini sasa kwa sababu kimeshaondoka, na wewe nenda. Sasa yule aliyeumiza lazima aumie. Hapo ndipo Mungu anapotoa haki. Lakini ukizidi kumbembeleza utazidi kucheza mchezo wake na ngoma yake. Lakini unapokimbia unacheza ngoma yako, ataanza naye kucheza ngoma yako. Hivyo ndivyo jinsi maisha yalivyo. 8 ni kutomtanguliza Mungu, bali unatanguliza nafsi yako. Mungu anasema tumpende yeye kwa moyo wake wote, kwa mioyo yetu yote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote. Lakini wenzetu tuwapende kama nafsi zetu. Lakini wewe umejimwaga bwa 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 kwa mpenzi, unaumia moyo wako, akili zako, fahamu zako, nguvu zako, tegemeo lako lote umeweka kwake, ndio maana umeumia. Mungu ameamua akuumize ili moyo umrudie yeye, alafu aweze yule mtu kuja kwako. Lakini pia kumbuka hichi kitu kimoja, Mungu ni Mungu mwenye wivu, huwa hataki mwanadamu amtegemee mwanadamu na amwache Mungu. Kusoma kitabu cha Yeremia 17:5, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie kama kinga lake, huko moyoni mwake amemwacha Mungu. Hatakuwa kama fukara nyikani ambaye hatojua mema atakapoanzia. Hayajifunze, chukua hatua, usijute, usilie, usipoteze thamani yako. Kitu kilichokuacha usijute. Vitu hivi visikufanye ujute. Mtu anapokuacha usijute, kwa sababu wewe si Mungu kwamba utakubalika na kila mtu, kwa sababu ameamua kuondoka, wewe hujamlazimisha. Cha msingi msamehe, mwachilie, endelea na maisha mpaka kipindi kikifika, majira yakifika, Mungu ataleta mtu sahihi na maisha yanaendelea. Kama jinsi mlivyokutana ukubwani, ndivyo mmeachana ukubwani. Hamkuzaliwa wote na hamtaondoka wote kaburini. Kila mmoja ana safari yake. Ameamua safari ikatisha hapa katikati, acha aende. Endelea na maisha, mrudie Mungu akupe mwelekeo. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name.